Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the
Hello, mambo vipi mtazamaji? Bana, tumepata nafasi ya kuzungumza na Sweetie, bonge la dada. Mimi napendelea kumuita Sweetie, lakini pia anafahamika kwa jina la Maya. Ni moja kati ya mabinti ambao wamepata nafasi ya kufanya kazi kwenye First Love. Niko naye hapa, tutapiga naye story, tutazungumza naye, tutapata nafasi ya kumfahamu, tutapata nafasi ya kujifunza vingi kutokea kwake, lakini pia zile comment zenu, Sweetie mtu wenyewe mwembamba, niko nazi, nimemwambia hana tako, nimemwambia nyio kumsema huyu hana tako, hamjamuona? Hey, mimi leo nimemuona ana kashepu fulani hivi. Wazungu wanapendaga vitu kama hivyo, so nyie Waswahili wenzangu hamwezi kuelewa. Niko naye hapa Sweetie ama Maya, tutapiga naye story, lakini pia tutapata nafasi ya kumfahamu kwa sababu this is our first time tunazungumza naye, kwa hiyo tutamfahamu vizuri sana. Niseme tu mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV, kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Mambo vipi baby?
Poa, mi mzima.
Mzima wewe? Harakati zinasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Jamani, Sweetie ni mrembo kama jina lake Mswiti. Hongera sana, we ni mzuri.
Asante.
Kwa nini unapendelea sana makeup? Kazi zako nyingi naziona ni lazima makeup iwepo useni.
Ni kwa sababu napewa kasti ambayo inatakiwa nipake makeup.
Oh yeah. Ndio maana makeup zinakuwa nyingi.
Yeah.
Sawa sawa. Sawa, tumfahamu Sweetie, jina lake halisi, ni mwenyeji wa wapi, historia yako kidogo tu tuipate kuijua, lakini pia sanaa yako tuanze kufahamu ulianzia wapi. Sisi tumepata nafasi ya kuona kwa Donta moja kwa moja, lakini pengine ulipita kwenye makundi, kuna baadhi ya sehemu pia ulipata nafasi ya kupita, tuifahamu hiyo pia.
Okay, mi kwa majina yangu halisi naitwa Mayasa Mwafilombe, ni mzaliwa wa Mbeya. Yeah.
Naiona hiyo Mwafilombe. Mwafilombe.
Ni Mnyakyusa.
Okay. OG kabisa. Na baba na mama ama.
Yeah. Yes.
Oya, kina Mwafi mpo? Niko na ndugu yenu hapa. Kidogo, kidogo tu Kinyakyusa. Napendaga kukisikia. Ama hujazaliwaga kule, umezaliwa Dar es Salaam, umekulia Dar es Salaam.
No, nakijua.
Kidogo tu. Salamu.
Mugonile.
Alafu anajibuje?
Mugonile Ndaga.
Mgonela naga. Alafu anasemaje ile nyingine? Nyinyi nimekaa na Wanyakyusa lakini nishasahau vitu vingi sana. Sawa, historia yako umeanzia wapi sana?
Nimeanzia Mbeya kwenye vikundi.
Yeah.
Yeah, lakini kuanza kuonekana au watu kunifahamu ni hapa Donta.
Okay. Kazi yako ya kwanza kuifanya hapa kwa Donta ilikuwa ni ipi?
Yes.
Ili yule ambaye hafahamu apate nafasi ya kuijua zaidi.
Nimecheza kama extra kwenye Kesho Yangu. Nimecheza Siku Moja Kabla Ndoa Yangu. Yeah.
Sawa sawa.
Nimecheza Pete ya Ajabu, nimecheza First Love, Before I Meet You na Superstar Name.
Sawa sawa. Kwa yule ambaye alipata nafasi ya kuitazama Donta Family ama Donta TV, basi atakuwa anafahamu Maya nini hasa anazungumzia. Na jina la kwanza ambayo alikuwa akilitumia ni Maya kama Maya. Ili la Sweet limekuja kwenye First Love, ndio tumepata kuliona hili la Sweet ndani yake. Lakini pia kama ulipata nafasi ya kuitazama Superstar, basi utakuwa umemuona Maya mule ndani. Tulimsikia pia ama tumemuona pia. Maya ni mkorofi. Maya ni na Maya kwa kujitongozeshaga yuko vizuri yani automatic. Inakuwaje hii?
Hamna, inawezekana kwamba nafaa kufanya hivyo kwenye movie, lakini
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Sawa sawa. Natamani nifahamu kwanza kuanzia Mbeya, alafu tuje tuzungumzie huku mbele. What happening Mbeya mpaka ukaona hebu niende Dar es Salaam, pengine nafasi ya mimi kuonekana ama kuwepo zaidi itapatikana huko?
ni kwa sababu Mbeya nilikuwa naona nilikuwa nafanya vizuri, lakini nikaona nikiwa natakiwa niwe nifike mbali, nisogee huko mbele kidogo.
Oh yeah. Okay.
Yes.
Na ulikuja Dar kwa sababu tu ya sanaa ama kuna mtu ambaye alikuleta kwa ajili ya kufanya biashara na nini?
Nilikuwa nafanya biashara zangu, lakini nafanya biashara ndogo ndogo kama nauza nguo hivyo.
Za. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Baada ya kufika huku?
Ndio nikapata nafasi, nikapata mawasiliano hapa Donta, nikafanikiwa kufika, nikafanyiwa interview, nikapita, ndio nikaendelea kufanya kazi.
Rasmi sasa.
Yeah.
Sawa sawa. Natamani nifahamu vitu vingine. Mimi nami ni Mbeya. First time unamcheki Donta ilikuwaje? Kwa sababu we know Donta ni mwepesi sana kujibu calls na messages za watu. Lakini wengine wanaweza kuwa wanahisi kutokana na kazi yake na the way jinsi alivyo wakawa wanahisi ni mgumu sana. Kwako ilikuwaje? Haukuona uzito kusema huyu tajiri afu naweza nikamcheki hapa ghafla ghafla akajibu kweli? Kuna ile kama kujihisi fulani hivi.
Nilimcheki meneja wangu ambaye alikuwa ndo meneja wa Donta.
Oh yeah. Mm-hmm.
Yes, ndo niliwasiliana naye mpaka kufika Donta.
Okay, kwa hiyo ndo alikuwa kama daraja upande wako.
Yes.
Sawa sawa. Baada ya kukutana na Donta, what happened? Nini ilikuwa?
Ni kwa sababu anapenda watu wenye vipaji na alivyonifanyia interview akaona nafaa, ndio maana mpaka leo nipo hapa.
Okay. Sawa sawa. Tamani nifahamu kitu kimoja. Maya kuigiza kumapproach Kelvin imekuwa rahisi sana kwake, mpaka imefikia hatua watu wengine wanahisi kwamba Maya mbona kama anajirahisisha sana hivi kwa Kelvin. Kuna wengine wanasema isije kawa Maya anamtaka Kelvin. Alafu kuna watu wanaenda mbali zaidi kukuona kwamba we ni mwanamke fulani hivi ambaye uko cheap sana. Tuanzie hapa. Hii kumtongoza mwanaume tukitoka nje unaiweza? Nje ya sanaa.
Hapana, siwezi.
Lakini mbona tena unaweza?
Ndio, ule ndani nimeweza kwa sababu ndo uhusika wangu. Kwa hiyo kama ni msanii lazima nibebe uhusika ili nionekane vizuri, nimefanya kazi nzuri.
Okay.
Yeah, ila kwenye maisha ya kawaida siwezi kabisa.
Okay.
Yeah.
Taswira ya watu nje unaionaje? The way jinsi ulivyo na vitu unavyofanya.
Hauwezi kumkataza mtu afikirie nini. Kwa wanavyofikiria wenyewe wako light.
Oh yeah.
Yes.
Uko tayari kwenye chochote kile unachokifikiria?
Yes, kwa sababu mpaka wanafikiria labda kwamba nampenda au labda najipendekeza, ni kwamba nimefanya kitu kizuri mpaka watu wameona hivyo.
Unajipendekeza, unamtaka sana. Okay. Sawa. Kelvin ni mtu aina gani ukimtazama?
Ni mtu mstaarabu.
Sawa sawa. Na ndani ya filamu ukimtazama jinsi uhusika wake aliocheza kukataa wewe mbele ya mwanamke wake kwamba hakujui kabisa, japokuwa mwanamke wake alihisi kwamba mna ukaribu na mnajuana.
Ni kwamba ni mwanaume ambaye ameonyesha kitu cha tofauti, kwa sababu ni wanaume wachache ambao wanakataa mwanamke mwenye pesa, mwenye kila kitu ambaye anampenda kwa sababu ya mapenzi.
Okay. Oh yeah.
Kwa kaonyesha kitu kizuri, kaelimisha.
Okay. Kaelimisha. Kafikisha sehemu fulani.
Yes.
Sawa, Maya, natamani nifahamu kitu kimoja. Mtu wako ambaye uko naye kwenye mahusiano, hii kuigiza kuwa unamtongoza mwanaume haijawahi kukuletea shida?
Kwanza mahusiano.
No. Ndio.
Mna sina mahusiano.
Hey, Maya, wacha uongo.
Serious, sina mahusiano.
Maya, tuambie kweli. Imekuwaje hapa? Mbona ghafla? Mbona ghafla hapo umenitoa kwenye leli? Mbona ghafla?
Sina mahusiano.
Why? Why? Binti mrembo mzuri kama wewe jamani. Kaka zetu huko mnafeli wapi? Mnafeli wapi kwa Maya, eh? Mnafeli wapi?
Hamna, bado muda.
What happened? Nini ambacho unahisi kinakufanya uhisi muda wako bado kuingia kwenye mahusiano?
Kwa sababu muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Sawa sawa. Una mtoto?
No.
Okay. Sawa sawa. Ila unapambana unasema sanaa yangu ifike sehemu fulani.
Yes.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Asilimia kubwa ya wazazi wetu, haswa sisi watoto wa kike, kunakuwa kuna kaugumu fulani hivi kuingia kwenye sanaa. Mpaka inafikia tu unaingia kwenye sanaa ushagombana sana na baba. Na mama kashakutolea galazi sana yani. Kwako ilikuwaje?
Ni sahihi, lakini tumetofautiana wazazi.
No, yeah.
Kwa mfano kama mimi mzazi wangu anaamini kitu ninachokifanya na anapenda nifanye. Yes. Kwa hakunikataza wala kunifanyia kitu chochote cha tofauti.
Okay. Alikupa blessed zote.
Yes.
Sawa sawa. Na hizi kuigiza kuwa unatongoza tongoza wanaume, yeye akiziona uwaga anazungumza nini?
Ni kwa sababu anajua ninachokifanya, kwa anaona ni kawaida tu, japokuwa kuna muda ananiuliza mwanangu hicho kitu, nikamwambia mama nafanya kazi. Yes.
Sawa sawa. Moja kati ya kitu ambacho mimi nikikifikiria nacheka sana ni ile sini ambayo Kelvin anasema umenibaka, wewe kumbaka mwanaume.
Kia Mungu.
Subiri kwanza. Wewe ni wa kumbaka mwanaume? Eh? Au ni kwa sababu haelewi? Sema kuna namna mtoto wa kike unaweza kuzungumza na mwanaume na akakuelewa pasi na kumbaka.
Yaani hata sijui nizungumziaje.
Asema tu ukweli. Watu wamekutukana ujue huyo mwanamke mzima kaenda kumbaka mwanaume. Unambakaje mwanaume? Eh? We binti mbona ni mrembo sana, kuna wanaume wengi sana ambao wamekaa attention wanakutaka huku nje. Kwa nini umbake Kelvin? Eh?
Mimi sikumbaka, sema kwa sababu yeye hakutaka kufanya kitu kama kile ndio maana aliona nimembaka.
Ukimlazimisha mtu kufanya kitu ambacho hakitaki ni kumbaka.
Sawa.
Kwa maana umembaka.
Sawa.
Sawa sawa. Moja kati ya kitu ambacho unakijutia kwenye maisha yako umekifanya lakini unasema isingekuwa hivi nisingekifanya kabisa, ni kitu gani?
Mimi kwenye maisha yangu hakuna kitu ninachokijutia.
Okay. Haujawahi kupitia magumu ambayo unasema da, haya magumu haya ni kwa sababu tunatamani kufanya kitu fulani lakini bila hivyo singefanya?
Kwa upande upi labda?
Upande wa sanaa, upande wa maisha ya kawaida.
No. Hakuna.
Okay. Sawa sawa. Nini ambacho unajivunia kwako juu ya sanaa yako ambayo unaifanya?
Najivunia vitu vingi. Kwa sababu sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa kama mtu unafanya kazi manake kuna kitu unakipata. Kwa hicho kitu ninachokipata ndo ninachojivunia mimi.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wanahisi sanaa ni uhuni kutokana na jinsi watu wanavyoigiza. Asilimia kubwa watu wakifika huku wanavaa nguo fupi, wengine wanakuwa vimini, wengine wanakuwa yani wamefika kwenye level fulani hivi, lakini hii inapelekea watu wengine kuhisi sanaa huko nje ni uhuni. Kwako inakuwaje baada ya kuingia ndani ya sanaa na umetoka kwenye makundi umeingia sasa huku ambapo watu wengi wanakuona zaidi?
Hapana, sanaa sio uhuni. Ni vile wao wanakuwa wanafikiria. Japokuwa yani sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Ni wewe utaamua uishi maisha gani. Uishi kwenye sanaa uwe muhuni au uishi kwenye sanaa ufanye kazi.
Sawa sawa. Sawa. Na natamani nifahamu kitu kimoja. Sifa kubwa za kwenye makundi ambayo watu wametoka. Wengine wanasema tulikuwa tunafanya kazi hazitoki. Tumefanya kazi hatulipwi. Tumezunguka sana, lakini mwisho wa siku hakuna chochote kilichofaidika. What happened to your side?
Ni kweli. Kwa sababu watu unakuta ambao uko unafanya nao kwenye makundi wana mambo mengi, hawajaifanya sanaa kuwa ni kazi yao. Kwa hiyo unakuta ndo kama hivyo mnashuti au mnafanya mazoezi kwa miaka mingi bado hamuonekani. Kwa hiyo ndo unakuta watu wanatoka kule wanakuja sehemu kama hizi.
Sawa, comment za watu juu ya wewe na Kelvin na jinsi unavyojiweka karibu ni kwamba Maya anamtaka Kelvin au Maya na Kelvin wako kwenye mahusiano. Make it clear.
Jamani.
Tuweke tu wazi kama ni nini hivyo hivyo.
Amna, sio kweli. Mimi Kevin ni bosi wangu.
Oh yeah. Sawa sawa.
Ni bosi wangu.
Lakini ni mwanaume wa aina gani jinsi unavyomuona?
Be?
Mwanaume wa aina gani? Taratibu taratibu.
Ni mwanaume mzuri tu.
Taratibu watu watasikia. Ili ni la kuteta.
Ni mwanaume mzuri tu, ila sio mwanaume wangu, ni bosi wangu na namheshimu sana.
Okay. Kila aina ya mwanamke anatamani kuona. Pengine nawe unatamani.
Amna, sijai kuaga na mawazo hayo.
Okay. Sawa sawa. Oya nyie mwache hizo tabia zenu. Wana tabia mbaya wale. Wale ndo wanaonipaga mimi maneno. Msio mnanipa haya maneno mnaonipa kuniambia kwamba huyo na huyo wako kwenye mahusiano. Nini unawaambia mashabiki zako? Kazi zako unafanya vizuri na tunaelewa, lakini moja kati ya kitu ambacho wanakihisi kwako wewe ni mtu mwenye roho mbaya sana, mgombanishi, alafu mnafiki kutokana na kazi ulizozifanya. Tukiangalia First Love na kuna ile kazi nyingine ambayo uliwahi kufanya ukamharibia rafiki yako, sikumbuki inaitwaje, nilishaisahau jina lakini nimeitazama muda kidogo. Ukamharibia rafiki yako kwa mwanaume wake, kisa tu alienda akadanganya kwamba yeye sio mwanamke, yeye alienda akadanganya yeye ni mwanamke wa yule mwanaume, kumbe kulikuwa kuna michezo inachezwa, mwanamke analipwa kwa ajili ya kucheza kwa baba mkwe kuonyesha kwamba yeye ni sikumbuki inaitwaje ile.
Okay.
Hizi movie mbili ulizozicheza umecheza kama mtu mnafiki ambaye unagombanisha gombanisha sana watu. Watu wamekuwa na kitu kama chuki kwako.
Ni kweli, lakini mimi ni mtu poa sana.
Oh yeah.
Yeah, ni mpole, mstaarabu, mtu wa watu. Yeah, ko wasi wananifikiria hivyo. Mimi ni mtu poa sana.
Kuna mpaka watu wanasema hatukupendi. Unaziona zile comment?
Yeah, naziona wengine sio bora ufe sio nini. Lakini kawaida kwa sababu ni msanii lazima niangalie tu wanachokisema.
Haziwezi kukukata.
No. Hazijawahi kunikata.
No yeah. Sawa sawa.
Hazijawahi kunikata kabisa.
Sawa sawa. Nini unawaambia mashabiki zako?
Nawapenda sana. Msichoke kutufuatilia.
Okay. Sawa, moja kati ya kitu ambacho tunafanya sana kwenye maisha yetu ni kubadilisha zile wanaita DP kwenye, unaweza ukakuta Insta story, Insta unabadilisha DP, unaenda WhatsApp unabadilisha DP ile. Hivi hii DP ina maana gani? Kirefu chake ni nini? Tunabadilishaga sana. Hii DP kirefu chake ni nini? Usinitazame kwa hilo jicho wewe. Unahisi nitaogopa? Basi siogopi. Wewe niambie tu DP kirefu chake ni nini?
I don't know.
Ndugu zangu, nasubiri komenti zenu. Maya ama Sweet ameshindwa kabisa. Sweet, changamsha ubongo, fanya hivi. Tikisa tikisa hata kichwa hicho.
Hey.
Kabisa. Na umesuka umependeza hivyo. Na wewe ni mrembo. Niambie tu neno, maana kuna neno limekukaa kwenye roho unasema huyu dada nikitoka hapa kwenye interview sijui nitamfanya nini. Ndugu zangu, msiponiona mjue tu huyu dada akashanifanya cha kunifanya. Kashindwa kusema DP kirefu chake ni nini, alafu ananitazama kwa jicho ambalo ni la wewe unatafuta. Tuambie Au jui.
No, sijui.
Sawa, tuachie mashabiki.
Watajibu wao.
Watajibu kwa ajili yako. Sawa bwana. Mashabiki, naomba mjibu kwa ajili ya Maya. Mimi niseme tu asante kwa muda wako, lakini pia nasubiri komenti zenu nione kirefu cha DP ni nini. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.